Clap our hand to Jesus.
Pigia Yesu makofi.
You can give him praise better you can.
Msifu kadiri uwezavyo, msifu kadiri uwezavyo.
You can have your seat.
Unaweza kuketi.
We glorify God
Tunamtukuza Mungu
for giving us the gift of the new day,
kwa kutupatia zawadi ya siku mpya,
the day that he made for the sake of his glory and his praise.
kwa siku ambayo ameifanya kwa faida ya utukufu wake na kwa faida ya sifa zake.
Remember, it is only the mercy of God that make us to survive.
Kumbuka, ni rehema za Mungu tu zinazotufanya tuendelee kuishi.
Nothing we did before God.
Hakuna tulichokifanya mbele za Mungu.
We must acknowledge the mercy of God.
Lazima tuzitambue rehema za Mungu.
Very important.
Ni muhimu sana.
Because the more we acknowledge the mercy of God,
Kwa sababu kwa kadiri tunavyozithamini rehema za Mungu,
we are putting him in his position that you are the Holy Father.
tunamweka yeye katika nafasi kwamba wewe ndio baba peke yako, sisi hatustahili.
Us, we don't deserve. You deserve all.
Unastahili yote, sisi hatustahili.
Us, we don't deserve. You are mighty.
Wewe ni mkuu, sisi sio wakuu.
We are not mighty. You are great.
Wewe ni mkuu, sisi sio wakuu.
We are not great. Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So it is very important to us as a Christian
Kwa hiyo ni muhimu sana kwetu kama Wakristo
to keep acknowledging God in all days of our life, as long we are alive.
kuendelea kutambua Mungu katika siku zote za maisha yetu, kwa kuwa tunaishi.
Us as the children of God,
Sisi kama watoto wa Mungu
we need to be free indeed.
tunahitaji kuwa huru kweli kweli.
In this world, there are a lot of circumstances, challenge.
Na katika dunia hii kuna hali mbalimbali, changamoto.
That's why we need the hand of God to make sure we are living the peaceful life.
Ndio maana tunauhitaji mkono wa Mungu kuhakikisha kwamba tunaishi maisha ya amani.
So what can make us to live a peaceful life?
Kwa hiyo ni nini kitakachotufanya tuishi maisha ya amani?
The power of God.
Ni nguvu ya Mungu anapotulinda, anapozungumza nasi, anapokuwa mtoaji kwetu, anapotutia moyo na kutupa tumaini, ndipo tunapata tumaini.
When He's protecting us, when He's talking to us, when He's providing to us, when He's encouraging us and giving hope to us, yes, we get hope. That's why they are more safe those who they have hope in Christ.
Ndio maana wako salama zaidi wenye kumtumaini Kristo.
If your hope is Christ,
Kama tumaini lako ni Kristo, hakika
indeed, there is no way you can worry about life.
hakuna namna kuwa na wasiwasi juu ya maisha.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
There is no way you can have worry about life.
Hakuna namna unaweza kuwa na wasiwasi juu ya maisha, kwa sababu
Because to worry about life,
kuwa na wasiwasi wa maisha
say the world people mind,
ni huo ni ufahamu wa watu wa kidunia, sio sisi.
not us. Why?
Kwa nini?
Our life is Jesus himself.
Maisha yetu ni Yesu peke yake.
We are the human being living in this world.
Sisi ni wanadamu tunaoishi hapa duniani.
We are the children of God
Sisi ni watoto wa Mungu kwa neema.
by grace. But to be a child of God through Christ cannot remove us from being a human being.
Lakini kuwa mtoto wa Mungu kupitia Kristo hakuwezi kutuokoa tusiwe wanadamu.
That's why
Ndio maana
we can cry,
tunaweza kulia,
we can eat,
tunaweza kula,
we can complain.
tunaweza kulalamika pia.
We can complain even to our neighbor, even to God.
Tunaweza kuwalalamikia hata jirani zetu, hata Mungu pia, kwa sababu
Because we are a human being.
sisi ni wanadamu.
But what matters, even though we are human beings,
Lakini chenye maana zaidi, ingawa sisi ni wanadamu,
to live God life on earth.
kuyaishi maisha ya kimungu hapa duniani.
This is very important.
Hili ni la muhimu sana.
I mean,
Ninamaanisha
a godly life
maisha ya kimungu
is not out of his will.
hayapo nje ya mapenzi yake.
There is no way you can say you are living God life
Huwezi kusema unaishi maisha ya kimungu
if you are out of his will.
kama uko nje ya mapenzi yake.
Whether you are born again or you are not born again.
Iwe umezaliwa mara ya pili au haujazaliwa mara ya pili.
There is no way you can have confidence to say you are living God life if you are out of his will.
Hakuna namna unaweza kuwa na ujasiri kusema kwamba naishi maisha ya kimungu ukiwa nje ya neno lake.
Being born again and living God life is two things different.
Kuzaliwa mara ya pili na kuishi maisha ya kimungu ni vitu viwili tofauti.
You may be born again, but you are not living God life on earth.
Unaweza kuwa umezaliwa mara ya pili lakini hauishi maisha ya kimungu hapa duniani.
So meaning, there is no way you can see joy.
Kwa hiyo maana yake hakuna namna unaweza kuiona furaha.
There is no way you can see the power of God.
Hakuna namna unaweza kuiona nguvu ya Mungu.
Why?
Kwa nini?
You are a born again Christian,
Ni Mkristo aliyezaliwa mara ya pili,
but you are not living inside godly life.
lakini hauishi ndani ya maisha ya kimungu.
Okay, you don't understand this language.
Sawa, hujaielewa hii lugha.
I mean,
Namaanisha
you may be a born again,
unaweza kuwa ni mtu aliyezaliwa mara ya pili, na kuzaliwa mara ya pili
and to be born again cannot remove you from being a human being.
hakuwezi kukuondoa katika hali ya kuwa mwanadamu.
But to be born again without living a godly life is useless.
Lakini kuzaliwa mara ya pili bila kuishi maisha ya kiungu haina maana yoyote.
We are going somewhere.
Tunaenda mahali.
I mean, you cannot have a confidence to tell your neighbor, I'm a born again, I am a Christian, and I'm living God life, if you are out of his will.
Namaanisha hauwezi kuwa na ujasiri kumwambia jirani yako, mimi nimezaliwa mara ya pili, mimi ni Mkristo, naishi maisha ya kiungu, ukiwa nje ya mapenzi yake.
A God life is to live in his will.
Maisha ya kiungu ni kuishi kwenye mapenzi yake.
Right? You know what I'm saying?
Kwa sawa katika hili ninalosema?
So living in his will
Kwa hiyo kuishi katika mapenzi yake
is appreciating
ni kuthamini
what God has put in you.
kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako.
Is acknowledging what God has put in you.
Ni kuthamini kile Mungu alichoweka ndani yako.
I mean, it's a daily worshiping God.
Namaanisha ni kumwabudu Mungu kila siku.
Because if me,
Kwa sababu kama mimi,
my call is to serve God,
wito wangu ni kumtumikia Mungu kama nilivyo sasa, na ninafanya biashara,
like the way I am now, and I'm doing business, I refuse to walk in the call of God.
maana yake nimekataa kutembea kwenye wito wa Mungu.
I'm not praising God.
Simpendezi Mungu.
So my daily life of praising God,
Kwa hiyo maisha yangu ya kila siku ya kumsifu Mungu,
even if I cannot lift, I open my voice,
hata kama nisipoinua sauti yangu, hata nisipomwabudu, mimi tu kuwa kwenye mapenzi yake ni sifa za kutosha kwa Mungu.
even if I cannot worship him, just me to be in his will is enough praise to God. Enough praise.
Ni sifa ya kutosha kwa Mungu
Just to be in his will.
kuwa tu kwenye mapenzi yake.
Meaning, to be in God's will is to make God to fulfill his mission on earth through you.
Maana yake kuwa kwenye mapenzi ya Mungu ni kumfanya Mungu atimize mkakati wake hapa duniani kupitia wewe.
There is no way you can say you're a Christian
Hakuna namna ukasema kwamba wewe ni Mkristo
if you're out of God's will.
ukiwa nje ya mapenzi ya Mungu.
A godly life is to live in his will.
Maisha ya kiungu ni kuishi kwenye mapenzi yake.
So, if you are living in his will,
Kwa hiyo kama unaishi kwenye mapenzi yake, maana yake maisha yako
meaning your life is daily praise before God.
ni sifa kila siku mbele za Mungu.
You must understand.
Hujaelewa.
The Bible is telling us, Jesus, he was a carpenter.
Biblia inatuambia Yesu alikuwa seremala
30 years.
miaka 30.
How many people they were dying?
Ni watu wangapi walikuwa wakifa?
So many.
Wengi mno.
But when he met with John Baptist,
Lakini alipokutana na Yohana Mbatizaji, nini kilichotokea?
what happened? He acknowledged,
Akatambua,
I'm out from God's will.
niko nje ya mapenzi ya Mungu.
So he stopped doing what he was doing.
Kwa hiyo akaacha kufanya alichokuwa anakifanya.
I don't know what I'm going to eat.
Sijui nitaenda kula nini.
I don't know what I'm going to drink.
Sijui nitaenda kunywa nini.
But just to walk in God's will.
Lakini tembea tu kwenye mapenzi ya Mungu.
This is godly life.
Haya ndio maisha ya kiungu.
Praise God.
Sifu Mungu.
Now we are saved.
Sasa tumeokolewa.
Why we are saved?
Kwa tumeokolewa?
Because Jesus, he used to live godly life on earth.
Ni kwa sababu Yesu aliishi maisha ya kiungu duniani.
We become saved.
Nasi tukaokolewa.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
A godly what? Life.
Katika maisha ya kiungu.
Don't say, be proud to be born again.
Usijionee fahari kuzaliwa mara ya pili.
I'm born again.
Nimezaliwa mara ya pili.
Yes, I'm born again.
You may be born again, but you are not praising God.
Unaweza kuwa umezaliwa mara ya pili, lakini haumpendezi Mungu.
You are not a praise to God.
Wewe sio sifa mbele za Mungu.
Because everything that God creates must give God praise.
Kwa sababu kila alichokiumba Mungu lazima kimpe Mungu sifa.
So there is no way you can give God praise if you're out of his will.
Kwa hiyo hakuna namna unaweza kumsifu Mungu ukiwa nje ya mapenzi yake.
So walking in his will is daily life of praising God,
Kwa hiyo kutembea kwenye mapenzi yake ni maisha ya kila siku ya kumsifu Mungu,
whether you are right or wrong.
iwe ni mwenye haki au sio.
But as long you are living a godly life on earth
Lakini kwa kuwa unaishi maisha kiungu duniani kupitia kutembea kwenye mapenzi yake, Mungu hujionea fahari wewe.
through walking in his will, God is proud of you. Jesus, he not just left what he was doing for no reason.
Yesu hakuacha tu alichokuwa anakifanya bila sababu.
He acknowledged.
Alitambua.
He acknowledged.
Alitambua
I was doing something.
kuna kitu nilikuwa nafanya
It is not a godly life.
hayakuwa maisha ya kiungu.
Even though I was going to churches, in synagogue to worship there, but I realized.
Ingawa nilikuwa naenda kwenye masinagogi kuabudu kule, lakini nimetambua.
That's why even today in Israel, they are still remember that Jesus, he was a Sabbath.
Ndio maana hata leo kule Israeli wanaendelea kumtambua Yesu kama alikuwa ni mtu wa Sabato mpaka leo.
And today, why?
Kwa nini?
He was worshiping like they used to worship.
Alikuwa anaabudu kama na wao walivyokuwa wanaabudu.
Like some of us, we know where we are coming from.
Kama baadhi yetu huko tulikotoka ni safari ndefu.
It's a wrong journey. Some of us, our mother were at different churches.
Baadhi yetu mama zetu walikuwa kwenye makanisa tofauti tofauti.
Some of us, our mothers, they were worshiping idol.
Baadhi yetu mama zetu walikuwa wanaabudu miungu.
But now, after knowing the truth, we are in the truth.
Lakini sasa baada ya kuijua kweli, tuko katika kweli.
Some of us, we are kind of the people.
Baadhi yetu tulikuwa watu wa aina,
When you wake up the morning, you go to the church, 2 hours, the service is over.
ukiamka asubuhi naenda kanisani masaa mawili, ibada imeisha hiyo.
Just 2 hours.
Masaa mawili tu au masaa matatu, ibada imeisha.
Or 3 hours, service is over. So other hours, you are busy in your things.
Lakini masaa mengine uko unajishughulisha na mambo yako.
But now, in this ministry, all day of Sunday service is for God.
Lakini sasa katika huduma hii, siku yote ya Jumapili ni kwa ajili ya Mungu.
Yes, Others, they may receive whatever they receive the instruction.
Ndio. Wengine wamepokea maelekezo kadiri ya jinsi walivyopokea.
But here, when I meet with God, he said, Sunday service
Lakini hapa mimi nilipokutana na Mungu, alisema ibada ya Jumapili ni kwa ajili yangu mimi, ni kwa ajili yangu.
is for mine. It's mine. Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
It's mine.
Ni kwa ajili yangu.
That's why from morning up to night is service here.
Ndio maana kuanzia asubuhi mpaka usiku ni ibada hapa.
Whether there are 2 people or 3 people.
Iwe kuna watu wawili au watu watatu.
What matters?
Chenye maana zaidi ni Mungu amesema.
God is said. It matters.
Hilo ni la maana zaidi.
Njoo saa 12, njoo saa 1, njoo saa 2. What matters is all about obeying whatever God is saying.
Chenye maana zaidi ni kila ambacho Mungu anakisema.
That's why here you cannot even have a chance
Ndio maana hapa huwezi kuwa hata na fursa
to go beach. How can you have a chance here?
Unawezaje kupata fursa hiyo hapa?
From morning up to evening.
Kuanzia asubuhi mpaka jioni.
So you go to sleep tomorrow, you are going to the work.
Kwa hiyo ukitoka hapo unaenda kulala, kesho asubuhi ukiamka unaenda kazini.
But you are full anointed.
Lakini umejaa upako.
You're full anointed.
Umejaa upako.
Praise God. Kwa sababu umetoka kanisani ukaenda moja kwa moja kazini. Kazini ukawa busy wiki nzima, Jumamosi, wengine mpaka Yesu afanya kazi, Jumapili kanisani. Praise God, hallelujah. So it's very hard devil to shoot you every day.
Ni ngumu sana shetani kukushambulia kila siku,
Kwa sababu unakuwa na package ya kutosha. Praise God, hallelujah. So I'm going back there.
Kwa hiyo narejea pale.
We become saved
Tuliokolewa kwa sababu ya Yesu, kutambua
because of Jesus to acknowledge that he was not living a godly life
kwamba hakuwa anaishi maisha ya kiungu hapa duniani.
on earth. So he removed himself from living
Kwa hiyo akajiondoa mwenyewe kwenye kuishi maisha ya maarifa yake, maisha ya kazi yake.
the life of his knowledge, the life of his work. He walked in to live the life of the work of God.
Akaanza kuishi maisha ya kuifanya kazi ya Mungu.
I repeat again.
Narudia tena.
To be born again is not matters.
Kuzaliwa mara ya pili sio jambo lenye maana sana.
But your life is praising God.
Lakini maisha yako yanamsifu Mungu.
Jesus,
Yesu
after reaching the set 5 year,
baada ya kufikisha miaka 35
he started living the life of worshiping God, even if he was not opening the mouths.
alianza kuishi maisha ya kumpendeza Mungu ingawa hakuwa anafumbua kinywa chake.
Why? He was living a godly life.
Kwa nini? Alikuwa anaishi maisha ya kiungu.
Meaning, a good life is not to live out of his will.
Manake maisha ya kiungu sio kuishi nje ya mapenzi yake.
Even though most of people, that life is stupid.
Ingawa kwa watu wengi hayo maisha ni ya kipuuzi.
Yes.
Ndio.
But foolish, they accept it.
Lakini wapumbavu wamekubaliana nayo.
Because foolish, they are ready for anything.
Kwa sababu wapumbavu wako tayari kwa kitu chochote.
Whether they have or they don't have.
Iwe wanacho au hawana.
Glory belongs to God.
Utukufu ni kwa Mungu.
The same thing.
Hivyo hivyo pia wanafunzi 12 wa Yesu Kristo
The 12 disciples of Jesus Christ, they were busy working like some of you here.
walikuwa wanajishughulisha na kazi kama baadhi yenu mlivyo hapa.
Busy.
Wanajishughulisha.
But Jesus, when he was led by the Holy Spirit,
Lakini Yesu alipoongozwa na Roho Mtakatifu, alitambua hawa watu wanajishughulisha, lakini hawajitambui wenyewe.
he realized these people, they are busy, but they don't know themselves. What I need to them is them to live a godly life.
Nachokihitaji kwao ni wao kuishi maisha ya kiungu.
So the disciples of Jesus Christ, they not only follow him,
Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu Kristo hawakumfuata tu,
but even when Jesus died and he rose again and they went to heaven, they remain to live in God life.
lakini hata Yesu alipokufa na akafufuka tena na akaenda mbinguni, walibakia kuishi kwenye maisha ya kiungu.
You say, okay, fine, Jesus, we are no longer with Jesus.
Tulikuwa na Yesu,
Now he's no longer with us.
sasa hayupo pamoja nasi tena, yuko mbinguni sasa.
He's in heaven now. Okay, let us continue our things.
Acha tuendelee na mambo yetu.
They said, we know one thing.
Wakasema tunajua kitu kimoja,
It's not only about following him.
si swala tu la kumfuata yeye,
It's about living God life.
ni swala la kuishi maisha ya kiungu.
And to live God life on earth is to live in his will.
Na kuishi maisha ya kiungu ni kuishi katika mapenzi yake.
So even if you are born again, you are living out of his will.
Kwa hiyo hata kama umezaliwa mara ya pili, unaishi nje ya mapenzi yake, wewe hauishi maisha ya kiungu.
You're not living a God life. No matter how you will be wrong,
Haijalishi utapuuzia kiasi gani,
no matter which kind of the mistake you will do,
haijalishi ni makosa kiasi gani utafanya, kwa kuwa unaishi maisha ya kiungu
as wrong you are living a God life, and all the circumstance and the challenge
na hali zote na changamoto
get you in God life,
zimekukuta katika maisha ya kiungu,
we call those are the will of God.
hayo tunayaita ni mapenzi ya Mungu.
For example, me here, anything happened to me, it is the will of God.
Kwa mfano, mimi hapa, kila kinachotokea kwangu ni mapenzi ya Mungu.
Why the will of God?
Kwa nini mapenzi ya Mungu?
Because I'm no longer a businessman.
Kwa sababu mimi sio mfanyabiashara tena.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
So I don't only accept Jesus Christ.
Sikumpokea Yesu Kristo peke yake tu.
No, no, no. I wanted to know and to live God life.
Nilitaka kujua na kuishi maisha ya kiungu.
So he teach me, you are so and so and so.
Kwa hiyo akanifundisha, wewe ni hivi na hivi na hivi.
He said yes.
Nikasema ndio, niko tayari.
Are you ready? Who am I?
Mimi ni nani?
I know it's in front of me,
Sijui kilichoko mbele yangu, lakini nikakubali.
but I accept. He said, okay, fine, let us go.
Nikasema sawa, twende.
We are here now.
Kwa hapa sasa.
So you are a result of not a person who is born again.
Wewe ni matokeo si tu ya mtu aliyezaliwa mara ya pili, hapana.
No. A person who chooses to live in God's will,
Mtu aliyechagua kuishi mapenzi ya Mungu, kuzaliwa mara ya pili
to be born again, and to live out of God's will.
na kuishi nje ya mapenzi ya Mungu haina maana yoyote.
It's just useless. There is no difference between you and the religious people.
Hakuna tofauti kati ya wewe na watu wa dini.
No difference. What is the difference?
Hamna tofauti.
Why they become religious
Kwa nini wanakuwa watu wa dini?
is because they are walking in their will.
Ni kwa sababu wanatembea kwenye mapenzi yao.
To be religious meaning to live out of God's will.
Kuwa mtu wa dini maana yake kuishi nje ya mapenzi ya Mungu.
I mean, you are a politician.
Na maanisha wewe ni mwanasiasa,
You refuse to be a politician.
umekataa kuwa mwanasiasa,
You want to be a pastor.
unahitaji kuwa mchungaji.
Even if you have the people,
Ingawa una watu,
but you be a religious,
lakini utakuwa mtu wa dini tu,
because you are the politician
kwa sababu wewe ni mwanasiasa kwa ajili ya mataifa.
for the nations. For example, you are born again, but you are called, you are a businessman,
Kwa mfano, umezaliwa mara ya pili, lakini wito wako ni mfanyabiashara
and you want to be a prophet.
na unataka kuwa nabii.
Let me go submit under Prophet Sanga
Ngoja niende nikajitiishe chini ya Nabii Sanga ili kwamba na mimi nitabiri.
so that I can prophesy. You are the religious.
Wewe ni mtu wa dini.
So being a true Christian is I am a business.
Kwa hiyo kuwa Mkristo wa kweli ni kwamba mimi ni mfanyabiashara, nitafanya biashara, nitamheshimu Mungu.
I will do the business. I will respect God. That's why you will see, because you are walking in God's will, with your business, you will fear God
Ndio maana utaona kwa kuwa unatembea kwenye mapenzi ya Mungu na biashara, utamhofu Mungu
because you are in God's will.
kwa sababu uko kwenye mapenzi ya Mungu.
God will teach you how to manage your money.
Namna ya kutunza fedha zako.
God will direct you as a true servant.
Mungu atakutanisha na mtumishi wa kweli.
Why? Because you are walking in true calling.
Kwa nini? Kwa sababu unatembea katika wito wako halisi.
Okay, the true calling.
Unatembea kwenye wito halisi.
So meaning you are living in God's will, God's life.
Kwa hiyo maana yake unaishi katika mapenzi ya Mungu.
As I'm saying, a God life
Kama nilivyosema, maisha ya kimungu ni kuishi
is to live in his will.
ndani ya mapenzi yake.
And the God life is not out of his will.
Na maisha ya kimungu hayako nje ya mapenzi yake.
I can't say now.
Siwezi kusema sasa, acha ngoja niache.
Let me stop. You know, people here, they're disturbing a lot of attacks and so on and so on and so.
Unajua watu wanasumbua hapa na mashambulio mengi.
Okay, let me leave.
Ngoja niache.
As I'm facing out of challenge, spiritual and physical.
Kama anavyokabiliana na changamoto nyingi kiroho na kimwili pia.
But I know one thing.
Lakini kitu kimoja, niko kwenye maisha ya kiungu.
I'm in God's life. So God is involved with my situation.
Kwa hiyo Mungu anahusika na hali zangu.
Do you think when I'm coming to pray, all the people
Unafikiri napokuja kuwaombea watu wote hapa na toa mapepo, unafikiri wanafurahi?
casting demon out, do you think they're happy? They are going somewhere to arrange.
Wanaenda mahali kujipanga upya, sio kwa ajili yako,
Not for you. Because if we enter to you for you,
kwa sababu wakiingia kwako
I will cast them out again.
nitawafukuza tena.
So we must target this man first.
Kwa hiyo lazima tumwekee shabaha huyu mtu.
Because if we shoot this leader, it will be very easy to control somebody.
Tukimlenga huyu kiongozi, itakuwa ni rahisi sana kumuongoza mtu fulani.
They are not foolish.
Wao sio wapumbavu.
That's why I'm not a town man.
Ndio maana mimi sio mtu wa mjini mjini, sio mtu wa mjini, ni mtu wa msituni.
I'm not a town man. I am the forest man. Because
Kwa sababu
I'm not the town because of one thing.
ya kitu kimoja, ninafahamu nakoenda na ninajua vita nayokabiliana nayo.
I know where I'm going. Praise God. And I know the battle that I'm facing. And I'm not the town man.
Na mimi sio mtu wa mjini, ndio maana
That's why you don't see me doing a business in the church.
hunioni nikifanya biashara hapa kanisani, kwa sababu sio mtu wa mjini, sio mtu wa mjini.
Because I'm not a town man. I'm not a town man. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I am not a town man.
Sio mtu wa mjini.
That's why you don't see me having that creation of contribution and everything in the church.
Ndio maana huoni nina ile akili ya kutengeneza michango kanisani.
No, I'm not a town man.
Sio mtu wa mjini,
I'm a man of forest.
ni mtu wa msituni.
I am very satisfied with God's presence only.
Ninatosheka sana na uwepo wa Mungu peke yake.
God's presence.
Uwepo wa Mungu.
Why?
Kwa nini?
Because I want you, a business, a teacher, and a different calling,
Kwa sababu nakuhitaji wewe, mfanyabiashara, mwalimu na watu wenye wito tofauti tofauti, uwe salama katika nafasi yako.
to be safe in your position. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So choose to live a godly life.
Kwa hiyo chagua kuishi maisha ya kiungu.
It's very beautiful life.
Ni maisha mazuri sana.
It doesn't mean that if you can live God life, you cannot go through challenge.
Haimaanishi ukiishi maisha ya kiungu hauwezi kupitia changamoto.
You cannot go challenge. You can go through challenge.
Utapitia changamoto, lakini kwenye changamoto Mungu atajifunua mwenyewe kwamba niko pamoja nao, sintakuacha peke yako kamwe.
But in challenge, God is showing himself that I'm with you. I will never leave you alone. Moses, from the house of king.
Musa kwenye nyumba ya mfalme.
You know, the plan of Pharaoh
Unajua mpango wa Farao ni kumfanya Musa awe mfalme atakayefuata baada yake.
is to make Moses to be a next king. So God, he knows the plan of Pharaoh is to make Moses to be a next king
Kwa hiyo Mungu alijua mpango wa Farao ni kumfanya Musa awe mfalme ajaye baada yake,
because he was a precious son,
kwa sababu alikuwa ni mtoto apendwaye,
a faithful son.
mwana mwaminifu.
But God, he allows something
Lakini Mungu aliruhusu kitu fulani kitokee kwa Musa
to happen to Moses so that he can be chased out.
ili kwamba afukuzwe.
After Moses to be chased out, he went somewhere.
Baada ya Musa kufukuzwa, akaenda mahali fulani,
He became a slave again.
akawa mtumwa tena.
He was employed there.
Alikuwa ameajiriwa pale,
He was a shepherd of the lamb
alikuwa ni mchungaji wa kondoo wa Yethro.
of Jethro. Jethro was paying Moses.
Yethro alikuwa anamlipa Musa.
Like some of us, we are doing a business.
Kama baadhi yetu tunapofanya biashara, tumeajiriwa mahali fulani, maeneo tofauti tofauti.
We are employed somewhere at different places. But what matters?
Lakini chenye maana zaidi,
There is no way we can be proud of our position.
tuwezi kujivunia nafasi zetu.
To be proud, it is only when we know a will of God in our life, so that we can come out from human will and live a God's will.
Kujivunia ni pale tutakapojua mapenzi ya Mungu katika maisha yetu, ili kwamba tunaweza kutoka kwenye mapenzi ya kibinadamu na kuishi kwenye mapenzi ya Mungu.
If you live in God's will, you can be proud to say, I'm living God's life.
Tukiishi kwenye mapenzi ya Mungu, unaweza kujionea fahari kwamba naishi maisha ya kiungu.
If you're living God's life,
Ukiishi maisha ya kiungu,
you would be the Eden of God.
utakuwa Edeni ya Mungu.
Why I'm saying the Eden of God?
Kwa nini ninasema Edeni ya Mungu?
I mean, the place God will be coming, talking,
Mahali, mnamaanisha mahali ambapo Mungu atakuwa anakuja na kuzungumza na kutia moyo, akikupa maelekezo.
encouraging, giving you instruction. Because when Adam and Eve, they were living in Eden, God was going there to visit them.
Kwa sababu Adamu na Eva walikuwa wanaishi Edeni. Mungu alikuwa anaenda pale kuonana nao.
But when they were out, the Bible is not telling us he was visiting them.
Lakini walipotoka, Biblia haituambii kwamba Mungu alikuwa anawatembelea tena.
Why?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini?
Eh?
We are out of Eden.
So meaning, Eden, it was a true God life on earth.
Kwa hiyo maana yake Edeni ilikuwa ni maisha ya kimungu kweli kweli hapa duniani.
Whether you have money or you don't have money, what matters is to be the Eden of God.
Iwe una fedha au hauna fedha, chenye maana ni wewe kuwa Edeni ya Mungu,
The place God can come, speak and fulfill his mission.
mahali ambapo Mungu anaweza kuja akazungumza na kutimiza mkakati wake.
If your calling is a businessman,
Kama wito wako ni wito wa biashara,
you are the Eden of God.
wewe ni Edeni ya Mungu.
Expect one thing.
Tarajia kitu kimoja, haijalishi vita vitakuwa vigumu kiasi gani, lakini utakuwa tajiri, utakuwa mwanamke tajiri.
No matter how battle to be tough, but you will be a rich man. You'll be a rich woman. Why you be a rich?
Kwa nini utakuwa tajiri?
Because God, he will multiply you and he will control your money.
Kwa sababu Mungu atakuzidisha, ataziongoza fedha.
Why do you control your money?
Kwa nini atazitawala fedha zako?
Because you are living in Eden.
Kwa sababu unaishi katika Edeni.
So you are living God's life.
Kwa hiyo unaishi maisha ya kiungu.
So many God will come to you.
Kwa hiyo Mungu atakuja kwako, utamwona akizungumza na moyo wako, akiongea na moyo wako.
You will see him talking to your heart. Talking to your heart. You know, there's a money there. You have 1 billion there in account.
Unajua una bilioni 1 kwenye akaunti yako, sawa?
Okay. I want to give you instruction.
Nataka nikupe maelekezo.
Take 200 millions
Chukua milioni 200 pale,
there and go and just build the house of maybe the orphans there.
nenda kajenge nyumba ya yatima kule.
You are doing it.
Unafanya, utaona anaanza kukwambia, unaanza kumwambia mke wako, sijui kwa nini
You see yourself telling your wife. You are telling your wife, I don't know. And we can see my and all this week, something is burning me to do something.
wiki nzima hii kuna kitu kinaunguza moyo wangu, sina hata furaha kabisa mpaka nimekifanya kitu hichi.
I'm not even happy. I'm doing this thing. Your wife is telling, what is the problem, my husband?
Mke wako anakuambia tatizo ni nini?
I said, no.
Hapana, ninasikia kitu hichi ndani, lazima nifanye kitu fulani.
I'm hearing. I must do something. Yeah, you know, now business is not going on. No, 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 no. We have the money, that must money.
Lazima uchukue ile fedha,
It's not you.
si wewe,
Because you are in Eden and God, you are a visitation of God.
kwa sababu wewe ni mahali pa mtembeleo wa Mungu.
You are the visitation of what? Of God.
Wewe ni mahali pa mtembeleo wa Mungu.
So God can speak.
Kwa hiyo Mungu anaweza kuzungumza.
Somebody can see you like they're foolish.
Mtu anaweza kukuona kama mpumbavu.
Shika no contributing in the church.
Hakuna mchango kanisani.
Washa unafika tu tumekaa nyumbani, Mungu asema, mbona Pale imeingia shilingi fedha, imeshikia milioni ngapi? Milioni 50. Sasa hapa milioni 20. Hebu nenda pale kanisani, hebu uliza nini kifanyike pale kanisani. Au umeona vile vitu vya plastiki vile vitoke, nataka kuweka vitu. Are you what I'm saying? It is talking to you there because you are the Eden of God.
Anazungumza na wewe ukiwa kule kwa sababu wewe ni Edeni ya Mungu.
So if you are the Eden of God, you cannot control yourself.
Kwa hiyo kama wewe ni Edeni ya Mungu, hauwezi kujiongoza mwenyewe.
It's not about your wrong and a mistake.
Sio swala la makosa yako.
It's about to be Eden of God.
Ni swala la wewe kuwa Edeni ya Mungu.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
A godly life
Maisha ya kiungu
is to live in his will,
ni kuishi kwenye mapenzi yake,
not to be born again.
na sio kuzaliwa mara ya pili.
If you're born again and you're not living a God life, you are the religious.
Kama umezaliwa mara ya pili na uishi maisha ya kimungu, wewe ni mtu wa dini.
You are the religious.
Wewe ni mtu wa dini.
A true child of God
Mtoto wa kweli wa Mungu
is the one who walking in his will.
ni yule anayetembea katika mapenzi yake.
That means of true child of God.
Hiyo ndio maana ya kuwa mtoto wa kweli.
Jesus, he was not the son of God for no reason.
Yesu hakuwa mwana wa Mungu bila sababu.
He was the son of God because he was walking accordingly the way his father wanted.
Alikuwa mwana wa Mungu kwa sababu alikuwa anatembea kulingana na jinsi Mungu alivyotaka.
So he qualified to be a child of God,
Kwa hiyo akafuzu kuwa mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu.
a son of God. So you cannot be proud to say,
Kwa hiyo nionea fahari kusema mimi ni Mkristo nami ni mtoto wa Mungu kupitia kuzaliwa mara.
I'm a Christian and I'm a son of God through being born again. No.
Hapana.
No.
Hapana.
Through walking in God's will.
Ni kupitia kutembea kwenye mapenzi ya Mungu.
Because we become the Son of God through Jesus Christ.
Kwa sababu tunakuwa wana wa Mungu kupitia Yesu Kristo.
So who is Jesus?
Kwa hiyo Yesu ni nani sasa?
Jesus is the will of God.
Yesu ni mapenzi ya Mungu.
Are you walking in God's will?
Je, unatembea kwenye mapenzi ya Mungu?
You can say now, I'm a son of God.
Unaweza sasa kusema mimi ni mwana wa Mungu.
It's not the gospel of saying,
Sio injili ya kusema
Barikiwa, Mungu akuinui. I'm telling you, if you are living out of God's will, you are wasting your time.
nakwambia, ukiwa unaishi nje ya mapenzi ya Mungu, unapoteza muda wako na fedha zako zitapotea na kazi yako haina maana.
And your money can vanish. And your job is useless. If I cannot teach you the truth, I cannot help you.
Nisipokufundisha kweli siwezi kukusaidia.
I can say, I'm a son of God through Christ.
Naweza kusema mimi ni mwana wa Mungu kupitia Kristo.
Why?
Kwa nini?
I'm in God's will.
Niko kwenye mapenzi ya Mungu.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.